Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 4. Hao unawaona hapo ni wanajeshi wa Russia ambao wapo kwenye msitu wa Kiev, Ukraine, Kiev Forest. Hii imetokea tarehe 17 mwezi wa 3, na huwezi kukuta media za magharibi na Marekani zinaonyesha dunia. Msitu huu wa Kiev wala haupo mbali sana na mjini. Kwa kifupi, jamaa wapo kazini, wanafanya kazi waliotumwa. Wanajeshi wa Russia wanaopiga mwingi sana, na kama ulikuwa hujui, Russia wamepeleka jeshi lao la nchi kavu tu. Wale wazee wa shosho wanangoja NATO washushe majeshi yao waingie kazini rasmi. Usilolijua ni kwamba Putin anafanya delay kwenye mashambulizi yake kwa lengo la kutaka NATO na US wajichanganye kupeleka majeshi Ukraine ili aifumue vizuri na kuipoteza kabisa kwenye ramani ya dunia kwa kutumia nyuklia. Jambo ambalo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz analipinga na kulikataa kila siku, kwani anasisitiza Ukraine na Russia wakae chini ili waweze kuyamaliza mambo yao mezani. Gharama ya hivi vita kwa Russia ni ndogo kuliko namna ambavyo NATO na AU itagharimu. Lazima wawe tayari kubomoa uchumi wao kwa miaka isiyopungua 10. Kumbuka Russia amesema atakayeingilia vita hivi anakwenda kupiga nyuklia nchini kwake. Na wakumbusha wale wenye makasiriko na kuipenda sana Ukraine, wiki mbili zilizopita waliwabagua ndugu zetu wa Kiafrika, yaani waliwazuia wasipande treni na wasivuke boda kwa sababu hawastahili kuishi, wao ni bora kuliko Afrika. Wapenzi wa media za magharibi na Marekani hawawezi kuzipenda dondoo hizi. Wapo wanaosema naegemea upande wa Russia kwa maana habari zangu nyingi zinaelezea mipango ya Russia. Nadhani wenyewe mtakuwa mashuhuda kuhusu hii vita. Habari nyingi ambazo zinarushwa kwenye media za Bongo, Magharibi na Marekani ni za upande mmoja wa Ukraine tu. Mimi binafsi nimeamua kutafuta fursa ya kimaudhui ambayo nitaweza kuwafikishia wadau mbalimbali na kuwajuza yale ambayo yanatokea kwa jeshi la Russia. Kwa ambaye anahitaji kuyajua ya Ukraine, naamini akifungua tu TV atazipata habari zote, maana kila media inazungumzia mabaya ya Russia tu. Naamini wapo watu wengi sana ambao wanahitaji kujua movement na mipango ya Russia katika vita hii. Hao ndio chaguo langu katika kuwajuza yale ambayo hayapatikani kiurahisi. Na washukuru wote kwa kuniunga mkono. Hii kazi wala sio rahisi hata kidogo. Ninachofanya ni kuonesha upande wa pili wa shilingi ambao wengi mnafichwa na propaganda za Marekani na Ulaya. Inayowauma na kuwakera, basi wakae mkao wa kula, maana kazi ndio imeanza rasmi. Na kuja na makala ambazo zitawafunza wale ambao wanahitaji kujua ukweli wa hii dunia. Kumbuka, kichwa chenye maarifa kina thamani kubwa kuliko kichwa chenye taarifa. Siku nyingi na miaka 8 iliyopita, mwaka 2014, taifa la Russia lilifanikiwa kuichukua peninsula ya Crimea iliyopo Ukraine. Maadhimisho rasmi yamefanyika Ijumaa katika uwanja mkubwa wa mpira wa miguu uliopo katika jiji la Moscow, Luzhniki Stadium, mwezi Machi. Dimba ambalo lilichezwa fainali ya kombe la dunia mwaka 2018, Ufaransa na Croatia. Maelfu ya wananchi wa Russia walijitokeza katika uwanja huo huku wakipeperusha bendera za Russia hewani wakimshangilia rais wao Putin. Wakati wanapeperusha bendera, unaambiwa walikuwa wanatamka jina la taifa lao kwa shangwe kubwa, Russia, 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 na Putin akiwapungia mkono. Rais Putin kwanza alianza kwa kuwapongeza wanajeshi wake kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya huko Ukraine na kuwaahidi wananchi wake kwamba Russia haitaguswa na taifa lolote lile, wawe na amani kabisa. Lakini aliwashukuru wananchi wake pia kwa kumuunga mkono bega kwa bega na kuwa na umoja ambao kama taifa linawasaidia kufika hapo lilipo. Putin amesema kwamba kinachoendelea Ukraine wala sio vita, bali ni operation maalum, special operation ya kuondoa udhalimu katika ukanda huo. Aliendelea kwa kusisitiza kwamba katika operation hiyo ametumia silaha za kawaida sana kwa sababu Ukraine ni ndugu zao, hivyo hawezi kutoa silaha nzito za kivita na kuwaangamiza ndugu zake. Umati wote uliopo uwanjani uliimba nyimbo yao ya taifa huku bendera zenye alama ya Z zikipepea muda wote kwa shangwe na uzalendo wa hali ya juu. Waendelea kukariri tu eti Putin kwao hapendwi, mara raia wanampinga rais wao.
Jamaa kwao wanamkubali kindakindaki, ndo maana mpaka sasa ni mwaka wa 18 anaiongoza nchi ya Russia 2002 mpaka 2008, then 2012 mpaka sasa. Mwaka 2008 hadi 2012 alikuwa waziri mkuu. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imetangaza kwamba jeshi la Russia limefanikiwa kuliteka eneo la bahari ya Azov, Sea of Azov. Hii bahari ya Azov inapatikana upande wa kusini mwa Ukraine. Kwa upande mmoja unaunganisha nchi ya Ukraine na upande mwingine unaunganisha nchi ya Russia. Mji ambao upo karibu na bahari ya Azov ni Mariupol, ambao asilimia 80 umetekwa na Russia. Mji ambao umeharibiwa vibaya sana, lakini raia wake wengi wamevuka kupitia humanitarian corridor. Mariupol kama mji ambao unapatikana katika mwambao wa bahari ya Azov ulikuwa ndo target kubwa kwa majeshi ya Russia tangu kuanza kwa vita hii. Mji huu wa Mariupol unapatikana katikati ya peninsula ya Crimea ambayo iko upande wa magharibi, lakini inapakana na mji wa Donetsk kwa upande wa mashariki ambao umetekwa na kikundi cha kijeshi cha Russia kinachoitwa Pro-Russian Separatist Army. Sasa ni mwezi na siku kadhaa tangu kuanza kwa vita vya Russia na Ukraine. Aliyesahau basi namkumbusha kwamba vita hii ilianza tarehe 24 Februari mwaka 2022. Kama utani, lakini tunakaribia kumaliza mwezi sasa. Idadi ya wakimbizi wamekuwa wengi sana hadi kufikia mwezi wa tatu, lakini haiwezi kuzidi idadi ya wakimbizi ambayo ilisababishwa na vita vya Syria, Syria Civil War. Vita vya Syria vimesababisha nusu ya watu wa nchi hiyo kukosa makazi na kuwa wakimbizi. Takwimu za Umoja Mataifa zinasema kwamba raia takriban milioni 13.5 wa Syria ni wakimbizi, milioni 6.8 ni wakimbizi rasmi, milioni 6.7 wamekosa makazi. Wacha nikupe takwimu rasmi za namna wakimbizi wa Ukraine walivyovuka mipaka katika pande zote za nchi yao kuelekea mahamishoni kutafuta makazi mapya. Russia imepokea wakimbizi takriban 168,000 kutoka Ukraine kwa kutumia humanitarian corridors kutoka miji ya Kharkiv, Dnipro, Donetsk, Makiivka, Zaporizhzhia, Mariupol, Luhansk, Horlivka, Kamianske na Sumy ambayo ipo mashariki na kusini mwa Ukraine. Kwa upande wa kaskazini mwa Ukraine, nchi ya Belarus imepokea wakimbizi takriban 2127 kutoka Ukraine kupitia miji ya Chornobyl, Chernihiv na Korosten. Kwa upande wa kaskazini magharibi mwa Ukraine, nchi ya Poland ndio inaongoza kwa kupokea wakimbizi wengi kutoka Ukraine. Mpaka sasa nchi hiyo imepokea wakimbizi takriban milioni 1,917,000 kutoka mji wa Lutsk, Lviv, Kovel na Lvov. Kwa upande wa magharibi, nchi ya Slovakia imepokea wakimbizi takriban 230,000 na nchi ya Hungary ikipokea wakimbizi 282,611 kutoka katika mji wa Uzhhorod, Chernivtsi, Ternopil na Ivano-Frankivsk. Upande wa kusini magharibi, nchi ya Romania imepokea wakimbizi takriban 492,000 na nchi nyingine Moldova imepokea wakimbizi 350,886 kutoka katika miji ya Mykolaiv, Kirovohrad, Uman, Odessa na Kherson. Kwa ujumla wakimbizi takriban milioni 3 na zaidi wameshavuka kutoka Ukraine kwenda nchi nyingine. Mwisho. Imeandaliwa na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.